Kwa kuanza, tulianza kwa kumshukuru sana
Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Dr. Muhsin Salim Masudi alitoa kauli hiyo akiongoza ujumbe wa viongozi wanne wa benki hiyo wakati akizungumza na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ulipofika kujitambulisha rasmi baada ya kuingia Zanzibar kutoa huduma za kibenki. Amesema uongozi wa benki hiyo umefikia uamuzi wa kusogeza huduma zake visiwani Zanzibar baada ya utafiti mkubwa iliyofanya na kubaini uwepo wa umuhimu wa kuongeza huduma za kibenki kutokana na kukua kwa harakati za kiuchumi zinazotoa fursa kwa watu kuhitaji kupata huduma hizo. Dr. Muhsin alieleza faraja yake kutokana na ushirikiano mkubwa waliopata watendaji wa benki hiyo wakati wa maandalizi ya ufunguzi wa tawi lao visiwani Zanzibar, jambo ambalo limewarahisishia upatikanaji wa urahisi wa vibali na taratibu zote zinazohusika katika uanzishwaji wa huduma za kibenki.
kuonyesha kuwa sasa hivi Amana Benki imepiga hodi na imeingia Zanzibar. Vile vile tunatoa shukrani kubwa kwa viongozi wote wa serikali na serikali kwa ujumla. Tumepata ushirikiano mkubwa wa kupata vibali na license zote za kufungua tawi.
Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kuongezeka kwa huduma za kibenki ni jambo linaloendelea kutoa wigo mpana wa upatikanaji wa fursa mbalimbali za kiuchumi. Balozi Seif amesema kitendo cha Benki ya Amana kufungua tawi lake Zanzibar kuna maanisha lengo la taasisi hiyo ya kifedha kuungana na serikali katika kuwakwamua wananchi na ukali wa maisha kupitia sera ya serikali ya kuviwezesha vikundi vya wananchi kuendesha miradi yao ya kujitegemea.
Kwa fursa ambazo benki yenu inatoa. Kwanza benki yenu kwamba inaendesha kwa.
Amesema uongozi wa benki hiyo umeonyesha mwanga wa kuunga mkono dhana nzima ya uwezeshaji, hasa yale makundi makubwa ya wanawake na vijana ambayo ndiyo nguvu kazi kubwa taifa katika kuelekea kwenye maendeleo ya kudumu. Katika kuunga mkono jitihada za benki hiyo ya Kiislamu ya Amana kufungua tawi lake Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi tayari ameshafungua akaunti yake ndani ya benki hiyo katika kuhamasisha wananchi wengine kuitumia fursa hiyo adhimu. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.